Tunaenda pande za Nigeria, tunakutana na lebo kubwa sana Afrika. I'm talking about Marvin Records, na hii moja kati ya lebo ambayo inamilikiwa na Don Baba, Don Jazzy, na ni mmoja kati ya producer pamoja na mmiliki wa lebo hii hapo, akiwa na wasanii ambao ni wakali sana.
Don Jazzy.
Speaking about Rema, speaking about Ayra Starr. Hivi unajua mtu kama Don Baba, Don Jazzy anatumia ni shilingi ngapi kumsaini msanii wake wa artist wa lebo yake?
Signing fee sasa hiyo.
Ya, anasema kwamba inatumia takriban milioni 157 mpaka milioni 314 kumsaini msanii wake mpya katika lebo yake. Na hii hapo anazingatia vitu vingi sana, kupromote muziki wake, kushoot, kupromote audio, kumpa majukumu ambayo msanii wake ili aweze kuwa katika comfort zone. Na hizo pesa takriban milioni 157 mpaka milioni 314 kwa msanii mmoja anawekeza kwenye msanii wa lebo yake.
Anapewa msanii. Okay.
Yeah.
Sent so many DMs to different people. I did not mention my name. I would just be like, oh shit, let me go and check. I know that this person must be there. I would just go and check. I would say, ah shit, but I didn't see it now.
Oh, wow.
You understand? But then at the end of the day, you cannot sign everybody. If I see an artist now that I like, off the top of my head, I'm thinking 50 to 100 million naira in the next 1 year. You understand? To actually even get you somewhere.
There's a lot of work.
Yeah, there's a lot of work, and then you have some artists on your roster already that the moment you start with new artists, the fan base of the old artists will now start, not old artists, but of the other artists will now start saying, aha, you have neglected this one now, you have neglected.
Yeah. Yeah. The other.
You understand? So the problem now is timetable, because it's not only, you don't own the industry, you understand? So by the time, how many Fridays do we have in the year?
Yeah.
New release Friday. Now, everybody now different, we don't release for Wednesday, Thursday now, because there's no more Fridays.
The Switch.